Tukisalia na hayo hayo ya usalama Nakuru, watu 27 wamekamatwa na silaha kadhaa kupatikana katika operesheni ya kuwasaka wahalifu wa genge hatari la Confirm jijini Nakuru.
Haya yamejiri huku watu watatu kutoka genge hilo wakishambuliwa na wananchi Jumamosi jioni, ambapo mmoja wao alifariki kutokana na majeraha aliyopata.
Kama anavyotuarifu Brenda Wanga, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amewaamuru maafisa wa usalama kuendelea na operesheni hiyo mjini Nakuru na viungani mwake ili kukabiliana vilivyo na magenge ya wahalifu.
Afisa wa usalama walikuwa na shughuli nyingi usiku wa kuamkia leo mjini Nakuru. Walikuwa wakiwasaka wahalifu wa genge la Confirm ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakaazi wa Nakuru kwa muda sasa. Majambazi watatu kutoka genge hilo walishambuliwa na wananchi walipokuwa wakijaribu kuwaibia simu zao za mkono. Mmoja alipigwa na wananchi ambao walimteketeza, alifariki papo hapo. Mwingine aligongwa na gari alipokuwa akijaribu kutoroka, huku watatu akihepa lakini na majeraha.
We arrived, though we found when members of the public had already taken the law into their hands by subjecting the two suspects to mob injustice.
Huku hayo yakijiri, kwingineko mjini humo, maafisa wa usalama kutoka Nakuru na Nairobi walikuwa wakiwasaka wahalifu wa genge hilo. Majambazi 27 walikamatwa katika operesheni hiyo. Watano kati yao wenye umri wa kati ya miaka 19 na 23 walikamatwa katika eneo la Jasho walipokuwa wakijiandaa kuwavamia wakaazi. Polisi walipata silaha kadhaa zikiwemo panga, visu, vyuma na hata mbao kutoka kwa washukiwa hao. Wengine 20 walikamatwa katika mtaa wa Mawingo, eneo ambalo limeshuhudia visa vingi vya uhalifu. Washukiwa wote wakiwa na kati ya umri wa miaka 20 na 30. Akizungumza huko Kisii, waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i ameapa kuwa magenge hayo ya Nakuru yatakabiliwa vilivyo.
And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it successfully, I must say, by getting hold of all the members of that gang and wiping it out. That's our objective.
Genge hilo ambalo lilianzishwa mwaka wa 2010 limehusika na visa vya wizi, mauaji na hata ulanguzi wa mihadarati mjini Nakuru na maeneo ya karibu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.